Muulizaji anasema, ikiwa Shaytan aliyelaaniwa ameweza hata kuingia peponi, je, aliweza vipi kupenya hata kumwingilia baba yetu Adam na kumkhadaa na hata kuweza kumpoteza akatolewa peponi baba yetu Adam? Je, ina maana waumini watakapokuwa peponi pia kuna hatari ya kuwa na Shaytani akawakhadaa na kuweza tena kutolewa wakatupwa motoni? Jawabu, kwanza inapasa ifahamike nini hii pepo ya Adam. Je, ni pepo hii ambayo wameahidiwa waumini baada ya kiyama, au ni bustani katika mabustani yaliyokuwepo katika hii ardhi? Asli ya neno aljanna linatokana na neno aljan, na maana yake ni asatru au asitru, yani stara. Aljan maana yake ni stara, na kwa hiyo ardhi ambayo ina miti mingi iliyokuwa ipo karibu na imeshikana, basi inaitwa janna, kwa sababu ile ardhi inakuwa imestiriwa, yani imefunikwa na hii miti, haionekani. Na vile vile miti yenyewe ile inapokuwa mingi pahala, ikashikana ikawa ipo karibu, imejaza pale pahali, pia inaitwa janna, kwa maana kama bustani au shamba. Lakini katika istilahi ya kisheria ambayo imekuja kuteremshwa kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, janna imetumika kwa maana ya makao ya starehe, makao ya furaha walioahidiwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo wenye elimu wamehtilafiana kuhusu hii janna ya Adam. Je, ni hayo makao ya furaha na ya starehe yenyewe ambayo wameahidiwa waumini wacha Mungu baada ya kutoka katika uhai huu wa duniani, au ni sehemu ya ardhi iliyokuwa inao wasfu huu wa kuwa na miti mingi iliyokuwa imeenea katika hiyo ardhi, na kwa ajili hiyo imeitwa janna, kwa maana kama ni bustani katika ardhi. Kwa hivyo pana khilafu baina ya wenye ilmu. Jumhuri wa ashabu zetu, yani maulama wa kiibadhi, kama alivyoelezea mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhna Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah raah katika tafsiri yake Jawahir at-Tafsir, yani johari za tafsiri, ameelezea kwa kirefu kadhia hii ya kisa cha Adam kuumbwa kwake na kuamrishwa malaika kumsujudia, na kuhusu hii pepo aliyokuwemo na vipi Ibilisi aliweza kumshawishi mpaka kasahau ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ameeleza kwa kirefu katika tafsiri yake. Kwa hivyo nasema wengi katika maulama wa kiibadhi basi walikuwa na kauli ya kwamba janna ya Adam ni ile makao ya furaha na starehe walioahidiwa waumini, na hiyo ndio kauli ambayo inanasibishwa na jumhuri ya maulama wa ahli sunna vile vile. Kwa hivyo jumhuri ya maulama wa kiibadhi na vile vile jumhuri ya ahli sunna ni kwamba janna hii ya Adam aliyokuwemo alipopata mtihani wa kushawishiwa na Iblis ni hiyo makao ya starehe na furaha ambayo wameahidiwa waumini baada ya uhai wa duniani. Na kuna wengine wamesema kwamba hii ilikuwa ni bustani tu katika hii ardhi tuliyokuwa juu yake. Na katika waliosema kauli hii miongoni mwa Maulama wa Kiibadhi kama alivyotaja mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah katika tafsiri yake ni Abu al-Mu'thir na Abu Sahl al-Farisi na Ibn Abi Nabhan. Hao wamesema kwamba hii ni hadika, yani ni bustani katika hii ardhi iliyokuwa imejaa miti na inapitiwa chini yake na mito. Mwenyezi Mungu ameifanya kwa ajili ya Adam katika hii ardhi kabla hajamkalifisha ukhalifa katika hii ardhi. Kwa hivyo alifanya kama ni mtihani kwake kwa ajili ya kumwandaa kuchukua majukumu ya huo ukhalifa katika hii ardhi, yani wakala, kuchukua wakala kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo ataisimamia hii ardhi na ataisimamisha sheria ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Na kauli hii ndio kauli ya Al-Mu'tazila katika madhahib za Kiislamu, katika itikadi Al-Ashaira ndo ndani yake zimo madhhab za Ahli Sunna, na Ibadhia wako mbali wao, na vile vile kuna Al-Mu'tazila. Hawa Al-Mu'tazila ni kundi katika Waislamu katika zama za zamani walikuwa na misimamo tofauti na Al-Ashaira, au mingi katika misimamo yao ilikuwa inatofautiana na misimamo ya Al-Ashaira ambao ndio wamekusanya vikundi vya Ahli Sunna. Kwa hivyo wao ndio wana kauli hii kwamba hii ni pepo hapa hapa duniani, na kusudia ni bustani hapa hapa duniani. Na hii vile vile ni kauli ambayo inanasibishwa na Abi Hanifa katika maimamu wa madhhabu nne za Ahli Sunna, na ndiyo ambayo imechaguliwa na Imam Muhammad Abduh na mwanafunzi wake Said Muhammad Rashid Ridha, na yeye anasema ndiyo kauli ya wahakiki katika Ahli as-Sunna. Kwa hiyo suala la hii janna ya Adam lina khilafu baina ulama. Wale ambao wanasema hii au kabla ya hapo ipo kauli ya tatu vile vile imetaja Samahat Sheikhna al-Allama al-Khalili hafidhahullah wa raah, lakini ni kauli iliyokuwa shadh, yani ya kipekee, haina wafuasi wengi. Kauli ya kwamba hii pepo ilikuwa sio ile walioahidiwa waumini baada ya uhai wa duniani, lakini ilikuwa ni bustani ambayo haikuwepo katika ardhi hii, ilikuwepo mbinguni. Na kuna mmoja katika maulama wa zama za sasa vile vile anasema Sheikhna al-Khalili hafidhahullah wa raah ametaja wazi kwamba ilikuwa katika moja katika sayari nyinginezo isiyokuwa ardhi. Yani alikuwepo huko Adam katika hiyo bustani katika sayari nyingine, halafu ndio akateremshwa katika hii ardhi kwa ajili ya kufanywa khalifa. Kwa hivyo utaona kwamba kuna kauli tatu, lakini hii ya mwisho ni kauli ya wachache sana na kabisa haina dalili yoyote. Lakini kauli kuu ni kauli kwamba ima itakuwa makao ya starehe walioahidiwa waumini, yani peponi, na kauli nyingine ni kwamba itakuwa bustani hapa hapa katika ardhi. Na waliosema kwamba ni bustani katika hii ardhi vile vile makhtalifiana wapi ilikuwapo. Wengine tena wakaanza kubuni wakasema ilikuweko baina Faris na Kirman, wengine wakasema ilikuweko Filistini, wengine wakasema ilikuwepo Aden. Kwa hivyo wamekhtalifiana wapi ipo katika hii ardhi, kwa sababu hakuna dalili katika hayo. Wale waliosema kwamba ni janna ni ile pepo ambayo wameahidiwa waumini baada ya uhai wa duniani, nini dalili zao? Wao wanasema kwamba ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani aljanna, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika hii aljanna. Kaitaja kwa alif na lam, yani al at-tarif, al ambayo Inaifafanua hii kwamba ni pepo maalum au ni janna maalum, kaitaja kwa neno aljanna, kusema janna, kasema aljanna. Kwa unasema kwa kuwa imekuja na al taarif, basi inakusudiwa hiyo janna ambayo aliwaandalia Mwenyezi Mungu wacha Mungu baada ya uhai huu wa duniani. Na Mwenyezi Mungu vile vile kamwamrisha Adam na Hawa baada ya kukhalifu amri yake au makatazo yake ya kutokula ule mti, aliwaamuru washuke kutoka humo alipowaambia ihbita minha jamia, yani shukeni humo nyote. Kwa hivyo wanasema inamaanisha walikuwa katika hiyo pepo ambayo iko mbinguni na wakaambiwa washuke kutoka huko. Vile vile wametoa dalili ya riwaya iliyopokelewa kwamba Musa alayhi salam alimlaumu Adam alayhi salam kwa kumwambia anta ashqaita dhurriyataka wa akhrajtahum min aljanna, wewe umewakutisha mashaka vizazi vyako kwa sababu umewatoa peponi. Lakini dalili hizi zikajibiwa na wale wenye kauli nyingine. Kwanza kwamba ile janna imeitwa aljanna aliyokuwemo Adam kwa alif na lam at-tarif. Wanasema sio dalili iliyokuwa ya mkato kwamba pepo ile ilikuwa pepo ya kudumu ambayo wameahidiwa wacha Mungu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita aljanna bustani katika hii ardhi, kama katika kauli yake inna balawnahum kama balawna ashab aljanna, katika surati Al-Qalam kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, maana yake sisi tumewapa wao mtihani kama tulivyowapa mtihani wenye bustani. Aljanna hapa ni kusudiwa bustani ambayo ilikuwa katika hii ardhi, wale ambao walitaka kuwazuilia mafakiri wasiingie katika bustani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia adabu kwa kuiunguza moto walipokuja alfajiri, wakakutemisha ungua yote. Kwa hivyo ilikuwa ni katika mabustani ya hapa hapa ardhini, na pia imeitwa aljanna. Vile vile hii amri ya alhubut, yani kushuka, hailazimiki kwamba lazima iwe kutoka juu kuja chini. Imetumika vile vile katika Qur'ani bila kumaanisha kutoka juu kuja chini, katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum. Musa alipokuwa anawaambia watu wake walipokuwa wamechoshwa na vile vyakula ambao wameletewa almanna wasalwa, wakataka wapate adas na basal na vitu vinginevyo, basi aliwaambia ihbitu misra, shukeni Misri. Kwa hiyo hapa haikumaanisha kwamba lazima wao wametoka juu kuja chini ndio iwe wanaamrishwa washuke. Vile vile riwaya ya kile kisa cha Musa alayhi salam na Adam alayhi assalam kimejibiwa kwamba ni hadithi ahadi, yani riwaya ya kipekee ambayo haiwezi kutegemewa katika masuala ya itikadi. Na vile vile ni kutokana na kwamba yanapingana na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam tokea mwanzo kwa ajili ya kumfanya khalifa katika hii ardhi, sio awe peponi na watoto wake wazaliwe kule wabaki huko. Kwa hivyo ile kumwambia, au kama ilivyokuja katika riwaya kwamba Musa akamwambia Adam, wewe umewapatisha mashaka wa vizazi vyako kwa kuwatoa peponi, inapingana na au hili lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea mwanzo kumuumba Adam kwa ajili ya kumfanya khalifa katika hii ardhi, sio kukaa peponi mpaka azae kule. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa dalili za wenye kauli ya mwanzo ya kwamba ni pepo ile ya akhira walioandaliwa wacha Mungu, na vipi zimejibiwa. Ama wale wenye kauli ya pili kwamba ilikuwa hii ni bustani ya Hapa hapa duniani, kama ni shamba lilikuwa lina miti mingi, basi wao vile vile wametoa dalili zao. Miongoni mwa dalili hizo ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, kamuumba Adam katika hii ardhi awe yeye pamoja na vizazi vyake khalifa katika hii ardhi, yani wawe ndio wakala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuisarifu hii ardhi na kuiamirisha na kusimamisha sheria ya Mwenyezi Mungu ndani yake na kuisimamia. Kwa hivyo ilikuwa lengo ni kwamba yeye kaumbwa katika hii ardhi, abaki humu katika hii ardhi. Vile vile wanasema haikutajwa baada ya kuumbwa katika hii ardhi kwamba alipelekwa mbinguni. Ingekuwa limekuwa hilo basi lazima lingetajwa, lakini haikutajwa kabisa kwamba baada yake alirufaishwa akapelekwa mbinguni akatiwa peponi huko iliko hiyo pepo walioandaliwa wacha Mungu. Hilo halikutajwa kabisa katika Qur'ani kwamba baada ya kuumbwa alirufaishwa akapelekwa mbinguni kunako hiyo pepo ya akhira. Vile vile wamesema kwamba hii pepo ya akhira wameahidiwa, walioahidiwa waumini hawatoingia isipokuwa waumini wacha Mungu. Vipi basi tena akaingia shetani ambaye ni kafiri na mal'un? Kwa sababu huu ushawishi wa shetani ulikuja baada ya yeye kulaaniwa, baada ya kukataa kumsujudia Adam alayhi salam, kama inavyojulikana katika kile kisa. Vile vile wamesema kwamba hii pepo si pahali pa taklifu, yani kule wanapoingia hawapewi mtihani, pale pahali ni pa kuneemeka na hazuiliwi mtu kuneemeka na chochote humo. Wakati Adam kazuiliwa asili katika mti fulani katika miti iliyokuwemo. Vile vile pepo hiyo walioahidiwa waumini hakuna ndani yake maasi. Kwa hivyo hizi wasfu ambazo ni wasfu za hiyo pepo walioahidiwa wacha Mungu zinaonekana hazipo katika hii janna aliyokuwemo Adam alayhi salam. Vile vile wamesema kwamba hiyo janna iliyotajwa ndani ya Qur'ani kwa kauli, imetajwa ndani ya Qur'ani kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, la lawun fiha wala ta'thim, yani hamna ndani yake maneno ya upuuzi wala kutiana makosa au kutoana makosa au kusema kwamba mtu kafanya dhambi. Vile vile kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, hawatasikia humo maneno ya upuuzi wala uongo. Vile vile kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, la yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama, hawasikii humo maneno ya upuuzi wala kutoana makosa au kusema maneno yenye madhambi, isipokuwa watasikia maneno ya usalama. Watakuwa maneno yao wanayosikia yote ni salama na salama, hakuna maneno ya upuuzi, hakuna maneno ya makosa. Kwa hivyo anasema kuna maneno ya upuuzi au ya makosa zaidi kuliko huu wito wa shetani kwa Adam amuasi Mwenyezi Mungu katika hii pepo alikuwemo Adam. Kwa hivyo anasema hilo bila shaka linapingana na wasfu wa pepo ambayo ameiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu wacha Mungu. Vile vile katika wasfu zake, wama hum minha bimukhrajin, na kwamba wao hawatatoka humo peponi. Vipi tena Adam na Hawa wametolewa huko peponi? Ingawa vile vile wale wamejibu wakasema kwamba wakati watapoingizwa waumini na wacha Mungu ndipo itakuwa hawatatoka waliokuwemo ndani yake, na vile vile wakati huo ndio patakuwa hapana maasi ndani yake. Lakini ule wakati wa kupewa mtihani Adam ilikuwa inawezekana hivyo kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukadiria hayo. Kwa hivyo utaona kwamba kuna kauli mbili katika suala hilo, na kwa ajili hiyo au kauli mbili ndo zenye zilikuwa za wafuasi wengi zaidi. Kauli ya tatu kama nilivyosema kwamba ilikuwa hii pepo katika sayari fulani mbinguni, Isiyokuwa hii ardhi hii haina kabisa wafuasi, ni wachache mno waliosema na hawana dalili yote ambayo wameitegemea. Kwa hivyo kutokana na kupingana kauli hizi mbili na kutokana kwamba dalili za kauli zote mbili zina uwezekano, yaani dalili za kauli ya mwanzo ina uwezekano wa kuwa kauli nyingine ndiyo sahihi, na dalili za kauli ya pili vile vile zina uwezekano kwamba kauli ya kwanza ndiyo sahihi. Kwa ajili hiyo baadhi ya wenye ilmu kama anavyosema mufti wetu Al-Khalili hafidhahullah wa raah, wameona wachukue msimamo wa kutochukua mojawapo katika hizi kauli mbili na kumwachia ilmu ya suala hili mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio inaitwa at-tawaqquf, yani mtu kusita na kutoainisha mojawapo katika hizi kauli mbili na kumwachia ilmu ya kuyajua hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema hii ndiyo kauli ambayo yeye mufti wetu wa Oman Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah wa ra'ah ndiyo anayoichukua kutokana na hayo ambayo ameyataja ya kupingana dalili za kauli hizi mbili, na kwamba zote zina uwezekano, na kwa hiyo kaona kwamba hakuna kinachoweza kutoa uzito kwa mojawapo katika hizi kauli mbili. Ingawa anasema yani Nuruddin Salimi rahimahullah katika maimamu wa Kibadhi anasema kwamba janna ambayo walikuwa Adam na Hawa, atakayesema kwamba sio ile iliyoahidiwa kule akhira, basi huyo atakuwa anajisemea na hapana dalili juu ya kauli yake. Anasema juu ya kuwa al-Imam Nuruddin Salimi anasema hivyo, lakini yeye anaona kwamba bora achukue kauli ya kusimama na kutoainisha moja katika hizi kauli mbili, kwa vile dalili zote zina uwezekano na hakuna kinachotoa nguvu kwa kauli moja zaidi kuliko nyingine. Na anasema kwamba akachukua kauli hii kwa sababu ndani yake ndio mna usalama na kuingia katika masuala ambayo hatuna ilmu nayo, tukajisemea na kutokamsemea Mwenyezi Mungu yale ambayo hatuyajui, kwa sababu Qur'ani kama ilivyoonekana kwamba haikuonesha wazi wazi kwamba janna hiyo ni ya peponi, wala haikuonesha wazi wazi kwamba sio ya peponi. Ingawa anasema ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, hakika wewe katika hii pepo utakuwa huoni njaa ndani yake wala hutakwenda utupu, wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, na kwamba wewe hutapata kiu ndani yake wala hutapata jua, hutakuwa juani wala hutapata kiu. Anasema hii katika sura Taha, ndani yake kidogo mna ishara inaweza ikaashiria kwamba hii ina maana ni katika wasfu za pepo ya neema walioahidiwa waumini akhira. Lakini anasema pamoja na hayo, ishara hii haitoshi peke yake kuwa ndiyo dalili, kwa sababu hii ni itikadi, na itikadi lazima iwe inajengwa juu ya dalili za mkato zilizokuwa ndani yake hazina uwezekano wa jambo jingine, dalili zilizokuwa hazina shaka ndani yake, hilo ndilo linaweza kukubalika katika kujenga itikadi. Ama kuhusiana na wasiwasi wa shetani, hili insha Allah tutalizungumzia baada ya mapumziko mafupi. Naam. Ama vipi Iblis aliweza kumshawishi baba yetu Adam alayhi salam na Hawa kula katika ule mti ambao umekatazwa? Basi maulama zungumzia swala hili, lakini samahat Sheikhna al-Allama al-Khalili hafidhahu Allah wa ra'ah amehadharisha kwamba mengi katika yaliyotajwa katika kisa hichi na mengineyo katika tafsiri za Qur'ani yaliyokuwa yanahusiana na mambo ya ghaibu, zimekuja ndani yake riwaya ambazo hazikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, lakini zinanasibishwa na masahaba, nazo anasema hazikusihi.
Na zilizosahi basi zinatokana na kuathiriwa hao masahaba au tabi'in na watu wa ahli alkitab, yani watu wa kitab. Ahli alkitab ni Mayahudi na Manasara wa Kristo, walikuwa wakiishi nao hususan kule Madina, na wao walikuwa wanajifanya kwamba ni wenye ilmu kwa sababu wamepewa kitabu hapo kabla. Kwa hiyo walikuwa wakiyazungumza mengi katika ya ghaibu yalikuwa yamepita pamoja na Uislamu, lakini kwa kuwa vitabu vyao vimepotolewa, wamevipotosha, wameingiza mambo mengi ya kumshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, kwa mfano, na ya kuwasingizia mitume maasi mbalimbali, basi vile vile wamethubutu kuingiza mambo ambayo hakuthibiti yanayotokana na itikadi za kishirikina katika kisa hichi vile vile cha Adam alayhi salam. Kwa hivyo anahadhirisha Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah warah kwamba nyingi katika riwaya zinazonasibishwa na masahaba au tabiina hazikuthibiti, au kama zimethibiti ni kutokana na kuathirika hao ambao zimepokewa kutoka kwao hizo kauli na kauli za ahli alkitab, Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo kwa mfano anazungumzia suala la Iblis kumathiri Adam alayhi salam, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alimfukuza kutoka katika rehma yake. Vipi aliweza kuingia katika hiyo pepo aliyokuwemo Adam alayhi salam, hususan kwa kauli inayosema kwamba ndio pepo walioahidiwa waumini wacha Mungu baada ya uhai huu wa duniani. Na tumesema kwamba hiyo ndo kauli ya wengi katika maulama wa kibadhi, vile vile na ndiyo kauli inayonasibishwa na jumhuri ya ahli sunna, isipokuwa wachache katika maulama wa kibadhi ambao tumetaja Abul Mu'thir na Ibn Abi Nabhan rahimahumullah, na vile vile ndiyo kauli ambayo imechukuliwa na baadhi ya maulama wa hivi karibuni wa madhhabu za ahli sunna kama al-Imam Muhammad Abdu na mwanafunzi wake Said Rashid Ridha, na vile vile kainasibisha al-Imam Muhammad Abdu na Wahaqiqi, au mwanafunzi wake wamenasibisha na Wahaqiqi katika maulama wa ahli sunna, yani itakuwa katika maulama wa zama za hivi karibuni za kisasa. Ama waliotangulia jumhuri yao walikuwa na kauli ya kwamba ni pepo ile ya akhira walioahidiwa waumini. Kwa hivyo hususan kwa kauli hii ya kwamba hii ni pepo ya akhira walioahidiwa waumini, ikiwa kafukuzwa Iblis, vipi aliweza kuingia akenda akamshawishi Adam na Hawa wale katika ule mti uliokatazwa? Kwa hivyo imetajwa kisa kwamba alichofanya ni kumtumia nyoka. Alimtumia nyoka au chatu inasemekana kwamba ndio amuingize peponi. Huyu nyoka alikuwa anaingia kule peponi na anatoka. Kwa hivyo alimtaka amfiche katika meno yake aingie naye peponi. Kisha ndo akaanza kuwatia wasiwasi akiwa yumo ndani ya meno yake, anawatia wasiwasi Adam na Hawa alayhim assalam, washawishi wale katika ule mti. Lakini ilishindikana, hawakumsikiliza maneno yake, walikuwa wanakumbuka ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili hiyo mwisho alikuwa hakuna budi isipokuwa atoke. Akatoka, na kwa hivyo akawakabili, akaanza kuwashawishi na kuambia kwamba huu ni mti ambao kama watakula basi watapata uhai wa kudumu, kama ilivyokuja katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, qala ya Adamu hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Kasema Iblis kumwambia Adam, ewe Adam, nikuonyeshe mti wa uhai wa kudumu na ufalme usiochakaa, katika sura Taha. Vile vile kauli yake Subhanahu wa Ta'ala kuhadithia Iblis aliyowaambia Adam na Hawa, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini, hakukukatazeni Mola wenu kula katika mti huu isipokuwa Ili msiwe katika msiwe malaika wawili nyinyi, yani msiwe kama malaika, au takuna min alkhalidin, au msije mkawa miongoni mwa wanaoishi maisha ya kudumu. Kwa hivyo wanasema ndio akatoka katika meno ya yule nyoka, akawa sasa na wakabili kuwashawishi kwa namna hivyo. Na lakini Samahat Sheikh anasema yani harufu ya uongo wa Kiyahudi inaweza ikanuswa kutokana na kisa hichi, kwa maana anasema hii inaonyesha dalili ipo wazi kwamba ni katika uongo wa Kiyahudi waliokuwa wakiwaambia Waumini, na kwa vile Waumini walikuwa wanaona hawa wamepewa kitabu na yani mambo ya ghaibu ambayo hakutajwa wazi katika Qur'ani, walikuwa baadhi yao wanachukua hizi kauli kutoka Mayahudi, ndio katika vitabu vya tafsiri ikatajwa kwamba fulani katika masahaba akasema kauli hii, fulani katika tabi'in akasema kauli hii. Ukweli ni kwamba wamechukua kauli hizi kutoka katika ahli alkitab. Kwa hivyo Samahat Sheikh anasema harufu ya uongo wa Kiyahudi inaonekana wazi katika hichi kisa, na hilo vile vile kaliashiria anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ingawa yeye Ibn Kathir ni katika wanaotegemea yanayopokewa kutoka masahaba na tabiina katika kufasiri Qur'ani, lakini hapa alisema kwamba hii haikuelekea, inaonekana hii ni katika hayo mambo waliokuwa wameyapata kutoka kwa Mayahudi. Bali wengine wamezungumzia kama anavyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah kuhusu mti ule ni mti gani, wakataja baadhi yao kwamba ni mlozi. Wengine Allahu akbar, Allahu akbar. Tuendelea inshallah baada ya muda mfupi. Naam, tunaendelea baada ya kukatiza kwa ajili ya dhana. Kuhusiana na mti, maulama pia wameuzungumzia mti ambao alikatazwa Adam alayhi salam na Hawa kula kati yake. Baadhi yao wamesema ni mlozi, mti wa lozi. Wengine wamesema ni mzabibu, wengine wamesema ni mtini, wengine wamesema ni mtende. Hata baadhi ya maulama wamesema ulevi uliharamishwa kwa sababu umetokana na zabibu, mti ambao Adam alayhi salam alikatazwa asiule na akamwasi Mwenyezi Mungu, kwa ajili hiyo ndio ulevi umeharamishwa. Lakini Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah alipoitaja kauli hii akasema ni kauli ya kijuha, kwa sababu ulevi haukuharamishwa kwa sababu umetengenezwa na zabibu. Ulevi unaweza kutengenezwa na vitu vinginevyo visivyokuwa zabibu. Je, itakuwa ni halali? Hakuna mwenye kusema hivyo. Kwa hivyo kilichoharamishiwa ulevi ni kwamba unalevya, unaondoa akili, ambayo ndiyo jambo ambalo mtu anakuwa mukallaf katika dini ya Mwenyezi Mungu akiwa analo. Akiwa hana akili anakuwa si mukallaf. Sasa akiwa anaiondoa makusudi akili yake, bila shaka huyo anafanya kosa. Kwa hiyo ulichoharamishiwa ulevi ni kulevya, sio kwa sababu umefanyiwa zabibu. Wengine wakasema ni mti wa ilmu, na hapa Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa akasema hii vile vile ni katika hadithi za uongo za Kiyahudi, kwa sababu katika Taurati yao ndio wanasema kwamba Adam alikatazwa kula mti wa maarifa, yani mti wa ilmu, mti wa ujuzi, ili asipate kujua zaidi yale ambayo anayajua. Na kama tulivyosema, kaashiria au kataja Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah kwamba Mayahudi kwa vile wamepotosha kitabu chao, wakabadilisha mengi ndani yake, wakampa Mwenyezi Mungu sifa za viumbe ambayo inaitwa tashbihi, wakamshabihisha na viumbe vyake, kwamba wakampa sifa mbaya mbaya katika sifa za viumbe, kama mfano ana hasad, kama mfano yeye anaona choyo na mengineyo. Wa vile vile wakawatuhumu mitume kwamba wamefanya makosa makubwa makubwa kati yake, kuwanyang'anya watu wake zao, kufanya makosa ya kulewa, ya kufanya uzinzi mengi, wakawatuhumu mitume ya Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hivyo hiyo ni kutokana na upotoshaji wa vitabu vyao, lakini pamoja na hayo wao waliishi na Waislamu kule Madina na baadhi yao walislimu, lakini bado walikuwa wanayo yale waliokuwa wameyasoma katika vitabu vyao, na miongoni mwa hayo ni mambo yanayohusiana na ghaibu ambayo katika Qur'ani hayakutajwa wazi. Basi walikuwa wakikaa na waumini wakiyazungumzia, na baadhi ya waumini wakiyachukua kutoka kwao, kwa vile wanaona hawa wamepewa kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kabla yetu, na pengine yamo katika vitabu vyao, hayamo katika vitabu vyetu, na pengine ni sahihi, wakawa wanachukua. Kwa ajili hiyo utakuta katika vitabu vya tafsiri akwali au kauli za masahaba, kauli za tabiina, wengi katika wafasiri wanazitumia katika kufasiri mambo kama haya. Lakini kama tulivyosema, al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah katika tafsiri yake Jawahir Tafsir kahadharisha sana kwamba nyingi katika hizi kauli hazikuthibiti kutoka kwao masahaba, na zilizothibiti vile vile ni katika mambo ambayo wao wameathirika kutokana na Mayahudi, wakayachukua kutoka kwao, hali ya kuwa Mayahudi wamepotosha vitabu vyao, wametia yaliyokuwemo ambayo hakuteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii kwamba huu ni mti wa maarifa, mti wa ilmu, inatokana na upotoshaji wa Mayahudi vitabu vyao. Wamesema yametajwa hayo katika kitabu chao na waumini wakachukua kutoka kwao. Ama kuhusiana na taathira ya shetani, kama tulivyosema, hii ni kutokana na shetani kumshawishi binadamu. Taban tumeshaona kwamba maulama wamehtilafiana, wengine wamesema, wamechukua hizo kauli ambazo tunasema zinatokana na Mayahudi kwamba aliingia, na kuna kauli hata yeye mwenyewe kajigeuza mnyama akaingia, na kuna kauli kwamba amesimama mlangoni wakati akishafukuzwa kutoka huko walipokuwa Adam na Hawa wanatembea mle katika bustani, wakakaribia mlango, ndio akaweza kuwashawishi mpaka wakala ule mti. Hizo ni akwali zinahadithiwa, lakini hiyo khilafu inaonyesha wazi kwamba hazikutegemea dalili kauli hizo, na kama inavyosemekana zinatokana na Mayahudi. Kwa hivyo Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah anasema katika tafsiri yake, shetani ana nguvu za kiroho zilikuwa si za kawaida, kama malaika walivyokuwa na nguvu za kiroho zilikuwa si za kawaida, ambazo binadamu hawezi kukabiliana nazo ila kwa auni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nguvu za malaika za kiroho ni za kheri, wakati za mashetani ni za shari na za uovu. Kwa hivyo kutokana na hii nguvu ya kiroho iliyokuwa si ya kawaida, shetani anaweza kumathiri mwanadamu hata akiwa mbali kwa alwaswasa. Na hii waswasa kilugha inamaanisha kama yani ilhamu au taathiri ya siri katika nafsi ya mtu bila ya kumwambia kwa maneno yanayosikika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametaja hayo katika Qur'an, katika kauli yake, fawaswasa lahum ash-shaytanu, shetani akawatia wasiwasi. Na hapa inakusudiwa wasiwasi ni kama ilhamu, lakini ilhamu ya shari, kwa maana akawapa hisia katika nafsi zao ya kuwashawishi wa muasi Mwenyezi Mungu, wakhalifu ahdi yake, wale katika ule mti. Lakini anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raa, pamoja na hayo inaweza hii alwaswas au alwaswasa ikapewa jina la qaul au ikatumiwa kwa lafzi ya qaul, kwa sababu inakuwa inasimama mahali pa qaul, taathira yake inakuwa kama kumsemesha mwingine afanye jambo naye akakuitika akalifanya, kama ilivyokuja katika kauli yake azza wa jal, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu kufuru. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Aliposha kufuru akasema mimi niko mbali na wewe, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu.
Kwa hivyo hapakuwa na kauli kutoka shetani ya waziwazi, lakini nakusudiwa ule wasiwasi ambao anamuingizia katika nafsi yake mwanadamu huyu shetani, kama kwamba amemsemesha, kwa sababu anamshawishi kiasi ya kwamba inakuwa kama kamsemesha na yale maneno yamemwingia, akawa amekubali kumfuata na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ndiyo taathira ya shetani. Hata kwa kauli ya wanaosema kwamba janna alikuwepo huyu Adam alayhi salam baba yetu na Hawa alayhi salam ni hiyo pepo ambayo maahidiwa waumini, basi taathira ya mbali ya Iblis inawezekana, si lazima aingie nao katika hiyo pepo yenyewe. Na hii anapiga mfano Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah kwa at-tanwimu al-maghnatisi, yani kule kulaza kwa taathira ya maneno baina ya mtu na mtu, kuweza kumathiri kwa kumwambia maneno au na ishara fulani, mpaka yule mtu akaathirika, akawa yuko baina ya kulala na umacho, na kwa yeye hakulala kamili wala hayupo macho kamili, lakini yuko baina baina kiasi kwamba fahamu zake zinaweza tena zikaathiriwa na huyu ambaye anamwathiri taathiri hiyo, jambo ambalo linaitwa kwa Kiingereza hypnosis, yani tanwimu almaghnatisi. Hypnosis ni mtu kumwambia mtu maneno akamathiri mpaka akaweza yani kumfanya aseme siri ambazo angekuwa yumacho basi asingekubali kuzisema. Inakuwa kama anamlaza, lakini hayupo kulala usingizi moja kwa moja, baina baina, ambayo taathiri hii inapatikana kwa watu ambao wanatumia njia hii au mbinu hii kuwafanyia watu hata wakiwa watakuwa mbali. Hata kwa simu inasemekana mtu anaweza kumpigia simu mwingine akamsemesha maneno mpaka kamathiri akaingia katika hali hii ya kulazwa, yani nusu nusu, ikawa fahamu zake kama hazipo. Kwa hivyo ikiwa binadamu, anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa, wanaweza wakaathiriana kwa mbinu hii hata wakiwa wako mbalimbali, seuze shetani, seuze Iblisi ambaye kapewa hizi nguvu za kiroho, basi kilikuwa si cha kawaida, na yeye kala kiapo kwamba atamega katika waja wa Mwenyezi Mungu kundi kubwa atalichukua pamoja naye kuingia nalo motoni, kwa vile ikishakuwa ni yakini kwamba ameangamia, na kwa hiyo amekula kiapo kwamba akipewa muda, akipewa umri, atawapotosha wengi katika waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya shetani, kumathiri mwanadamu kwa kumathiri kwa taathira ya kinafsi. Si lazima amuone. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kutuhadharisha kwamba tusimfuate hatua zake huyu shetani. Yeye anatuona wakati sisi hatumuoni, na hilo ndilo ambalo anatakiwa mtu achukue hadhar kubwa zaidi nalo, kwa vile adui yake anamuona wakati yeye hamuoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye na wenziwe au wafuasi wake wanakuoneni wakati nyinyi hamuoni. Kwa hiyo hiyo ndio taathira ya shetani. Lakini kama tulivyosema, yani kauli ya kwamba ile ni pepo walioahidiwa waumini akhira, basi ikiwa ni hivyo kama wanavyosema yani wenye ilmu, taathira ya shetani si lazima iwe kwa karibu, inaweza kuwa hata ya mbali. Na ikiwa ni pepo iliyokuwa imeahidiwa waumini akhira, basi wakati ule Mwenyezi Mungu aliruhusu papite huo mtihani, lakini ikishakuwa tayari ni makao ya malipo watakapoingia waumini, basi wakati huo tena itakuwa hakuna kabisa kusema upuzi wala uongo, wala hapatakuwa na mtihani, na neema yake haitokatika na watu ingia hawatotoka humo. Lakini wakati ule ilikuwa ni wakati wa kupewa mafunzo na mazoezi Adam alayhi salam ajue nini kitamkabili katika maisha yake ya duniani atapokuwa khalifa. Hii ni kwa mujibu wa kauli ya wanaosema kwamba ile ilikuwa ni pepo ambayo tumeahidiwa akhira. Lakini kama tulivyosema, kauli nyingine ni kwamba Ile ilikuwa ni bustani katika hii ardhi, kwa sababu hakuna dalili ya kwamba Adam baada ya kuumbwa kutokana na udongo baada ya hapo alinyanyuliwa akapelekwa mbinguni kuingizwa katika hiyo pepo. Hiyo hakuna kabisa. Na vile vile kutokana na kwamba wasfu zake kama walivyosema ulama zinapingana na wasfu ya pepo ambayo wameahidiwa waumini. Na kama tulivyotangulia kusema, Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah amechagua kauli ya kusita bila ya kuchukua mojawapo katika kauli hizi mbili ili kujiweka katika usalama na kutokumsemea Mwenyezi Mungu yale ambayo hayajulikani kwa uhakika, hususan kwa vile dalili za kauli hizi mbili zina uwezekano, kwa maana haziko na yakini kwamba hii ndio kauli sahihi. Kila kauli moja dalili zake zina uwezekano vile vile wa kuwa kauli ya pili ndiyo sahihi. Kwa ajili hiyo, kutokana na kauli hizi kuwa zinapingana na kwamba zote zina uwezekano, basi anasema kauli ya usalama aliyochukua yeye ni kuwa katikati bila kuainisha moja katika mawili. Na kwa kweli ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo hatukukalifishwa sisi kwamba lazima tulijue, sio katika mambo ya misingi ya dini. Haya ni mambo ambayo ukiyajua, yani hakuna faida kubwa unaipata, na usipoyajua hapana hasara yote unaipata. Kwa hivyo, kwa vile hayako wazi, Mwenyezi Mungu hajatukalifisha sisi tuyajue hayo, na kwa maana hiyo la usalama ni mtu kutochukua kauli yoyote katika hizi mbili kama anavyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah. Na kauli hii imechukuliwa na baadhi ya maulama wetu waliotangulia kama alivyosema ni Abul Muthir na Ibn Abi Nabhan, Sheikh Nasr bin Jaid bin Khamis Al-Kharusi rahimahullah, na vile vile imechukuliwa na baadhi ya maulama wa madhhab za Ahli Sunna kama Imam Muhammad Abdo na mwanafunzi wake Said Rashid Ridha, na imenasibishwa vile vile na al-Imam Abu Hanifa katika maulama wa madhehebu nne, ni kwamba wamesema hii ndiyo kauli yake. Kwa ajili hiyo, yani sisi tutatosheka na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani huo Adam katika bustani, lakini hatuainishi ni bustani gani, hali itakuwa ni ya peponi au ni katika hii ardhi ya duniani. Hiyo ilmu tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wa peponi na atuepushe na vitimbi na kaidi na vishawishi vya Iblis Shaytan mlaaniwa. Innahu ala dhalika qadir wa innahu sami'un mujib, wallahu a'lam.